Yes, yes, yes bwana, yaani kutoka upate news ambazo zimefunguliwa kwenye package, yaani zile mpya kabisa, ni nyukwa unazipata hapa Dazeni TV na Dazeni FM. Yes, na sauti nasikia hapa mwanangu Simba na nguruma ni ya Dazeni Dazeni, sura mama semeni, sura mapenzi limehappen kwa hewa ndugu yangu. Yake mwanangu, tunamkamata Diamond Platnumz na Zuchu. Yes bwana, usichokijua kwamba Diamond Platnumz kamuoa Zuchu. Ya, na ndoa yao ya kihalali kabisa, na sasa hivi Diamond Platnumz anakula kihalali baada ya maneno mengi, mikingizano mingi na watu kuzungumza maneno mengi ambao walisema kwamba Diamond Platnumz hawezi kumuoa Zuchu, lakini Diamond amua kulikanusha hilo na kumuoa Zuchu na kuwa mke wake halali kabisa. Hivi karibuni mwanangu alikuwa anakula bata mpaka bata wenyewe wanaona wivu, na ukionyesha kwamba wanapendana bwana, kapu hii bwana haijawahi kuonyesha ina mkunguzano, yani mzungumzo, yani mizungumzo ambayo haiko sawa kwa wao wenyewe, lakini ilikuwa watu ndo wanazungumza zungumza kwamba wataachana, sijui wafiki mbali, sijui nini na nini. Watu walizungumza mengi kuhusu Diamond Platnumz na Zuchu, lakini mpaka leo hii ukiangalia watu wao wapo kwenye mahusiano na mahusiano yao hayayumbi. Na pia nikiangalia katika mahusiano ya Diamond Platnumz, ndugu yangu, mahusiano yamepita mengi mengi mengi, lakini kati ya mahusiano ya Zuchu na Diamond Platnumz wamekaa kwa muda mrefu bila makingizano, na nahisi ni huyu ni mke wake. Ujue kuna wanawake unaweza kupita ukadeti nao, lakini akawa sio lile chaguo la Mungu sahihi. Mimi naamini Zuchu na Diamond ndio chaguo la Mungu sahihi, kwa sababu ndio mahusiano ambayo Diamond naona kadumu nayo kwa muda mrefu, na pia wanaonekana wanapendana sana, na vitu ambavyo vinaonekana hata kwenye entertainment, yani mitandao ya kijamii ni love ya kutosha. Ujue kugombana kupo, ya hakuna mahusiano ambayo hayagombani. Yaani hakuna mtu ambaye anaanzisha mahusiano alafu hawagombani, ni ukweli live kabisa. Lakini tunaangalia picha halisi ambao ya mahusiano yao wamedumu, ya mahusiano ambayo yamedumu, inapiga the way kama miaka miwili mitatu hivi, ambapo kwa mahusiano ni kitu ambacho Diamond Platnumz hajawahi kusurvive na mwanamke miaka mitatu au miwili. Ya. No, sijawahi kuona Diamond akasurvive na mwanamke let's say miaka mitatu au mwaka mmoja. Ni mtu anapiga miezi 6, miezi 5, mtoto wa kwanza hajakuwa, yeye anapiga kule. Lakini kwa Zuchu naona mpaka sasa hivi ni mwaka wa juzi alisema anamvisha pete Afrika wa haikutimia. So mwaka huu pia alisema atamuoa. Mwisho wa siku mikingizano mikingizano, mpaka leo hii tunasikia kwamba Diamond Platnumz kachukua jiko na sasa hivi Zuchu ni mke halali kabisa wa Diamond Platnumz. Kwa hata wewe shabiki yangu, kwa mahusiano ambayo yana mikingizano kingizano inaongelewa sana, mwanangu kaza hapo hapo, kwa sababu mahusiano ambayo yana vita kubwa ndio mahusiano yako ya kweli, yani mahusiano ambayo yatakupa furaha huko mbele. Unaona Zuchu ameongelewa na watu kibao, na watu wakasema hatolewa Zuchu, watu wakasema Zuchu ni mbaya, watu wakasema Zuchu ni mdogo. Zuchu akasema mwenyewe kwamba mimi nampenda Didi Diamond Platnumz na yeye ananipenda, basi nitadumu naye. Umeona? Na Diamond pia hakuongea chochote kuhusu Zuchu, kina alisema tu kwamba anampenda. Yes. Ni kitu ambacho alionyesha lile kwamba anampenda. Yes, kama na mimi nikasema ili kapu ili mwanangu, ili kapu lina kila kitu mwanangu, nyanya, mabilinganya, manyama, nyanya, masotojo, maroroto, majuisi juisi. Yaani kapu ambalo limeshona. Yaani mahusiano yao yako vyede, yako reta, yako jente kabisa. Mimi nimependa kapu kama hizi. Yeah. Ukiangalia kapu ambazo zinadumu kwa sasa hivi, namzungumzia Marioo. Yeah. Na Paula. Yes. Lil kapu babu. Yeah, ni kapu ambayo inaonekana inatia hamasa yani. Na ukizungumzia kapu nyingine, namzungumzia nani? Konde Boy, Konde Boy na Kajala. Yeah, Konde Boy kama ulikuwa mjui kamrudia Kajala. Yeah, na kapu inaendelea. Unajua, yeah, mnaweza mkaachana lakini so mkarudiana kama Konde Boy na Kajala, muoneshe kwamba kama unampenda mtu afu ameondoka ama move, lakini bado mnapendana, mnaweza kurudiana. Yes. Ukiacha Marioo, Paula, Kajala, namzungumzia hapa sasa hivi, namzungumzia Hamisa Mobetto.
Yes, Hamisa Mobetto bwana na kapu yake bwana na Aziz Ki. Yeah. Ana kapu yake na Aziz Ki na kapu yao mwanangu. Sasa hivi imeshaona kweli kweli. Hadi kwa mama mkwe nini? Mama mkwe kaonesha upendo wake. Mama Mobeto kaonesha upendo kwa mama mkwe, kamkumbatia, kaonesha love ya kutosha, kambusubusu mama mkwe. Hiyo ndo love inatakiwa kwamba penda mwanae basi mpende na mama yake. Yes bwana, hii nimependa sana kapu ya Mobeto baada ya kufika nyumbani kwa kina Aziz Ki na kuonesha upendo katika familia na kupiga picha nyingi sana na mama yake mzazi Aziz Ki. Pia mama yake Aziz Ki alionyesha upendo wa dhati kwa Hamisa Mobetto kwa sababu alimkumbatia, alimuonesha upendo na hakumchukia. So kwa hiyo ni baraka kwa wazazi kwa Aziz Ki na Hamisa Mobetto. Mimi nimependa hiyo mwanangu. Na Aziz Ki kachukua goma lake ametoka nalo huko kwenye masuala ya mpira, mimi sijui. Okay, tuachane naye Aziz Ki. Okay. So Diamond Platnumz mwanangu ameonyesha live kwamba anampenda Hamisa Mobetto na kufunga naye ndoa. Na watu waliosema hatomuoa, ameonyesha kwamba mimi nampenda Zuchu na nimemuoa na mke wangu halali. Na sasa hivi unasikia watu wanakula bata, yani bata mpaka bata wenyewe wanaona vivu. Kwa hiyo wewe ndugu yangu ambaye unasema huyu sijui hatofika mbali, sijui wataachana, ni kitu ambacho kipo katika maisha. Kama unampenda mtu basi muoneshe upendo wa dhati, muoneshe ile love. Yani kama mtu unamuona sasa anakupenda na wewe unampenda, usiangalie madhaifu yake. Ya, usiangalie ametoka na wangapi. No. Usiangalie ametoka na wangapi. No. Angalia wewe anakupenda vipi. Wewe anakuonyesha upendo wa aina gani? Ah, hiyo ndo love kweli. Mungu anakuonyesha upendo wa aina gani? Yo, inawezekana wote wametoka kina kwa wapendi. Wewe ndo mwenyewe, yani wewe ndo mtu ambaye anakupenda kwenye moyo wake. Kwa hiyo usimwadhibu mtu kuna makosa ya nyuma. Yes, sijui alikuwa anajiuza, sijui alikuwa malaya, sijui alitembea na mtu alikuwa ovyo. Usimhukumu kwa makosa ya nyuma. Mpe upendo sasa hivi, mnyooshe kwenye lele. Alikuwa oge, mfanye oge. Alikuwa apige mswaki, mfanye apige mswaki. Alikuwa na mambo mengi, mfanye tulie nyumbani. Mbadilishe. Yes, afu tengeneza mahusiano yako yalikuwa lele. Naambiwa hata kwa kidini unaambiwa mkeo, wewe ndo unamlea, wewe ni baba. Yes, na mama pia unaweza kumnyoosha mume wako kwa sababu wewe unataka mume wako awe hivi, mimi nataka mke wangu awe hivi. Yes, Diamond Platnumz naye pia nimemuona, nimetoa maoni kitu kidogo. Pia Diamond kama vipi uyachukue mwanangu. Yes kabisa. Unataka mke wako anyooke, mweke kwenye engo unayoitaka. Wewe yani unajua mimi nataka hichi, nataka hichi, nataka hichi, basi mweke kwenye engo unayoitaka. Basi mahusiano yako yatakuwa vyema, yatakuwa right, yatakuwa jenta kabisa. Okay mwanangu, sauti nasikia hapo mwanangu na Simba, Simba mwenyewe kabisa, Dozen Dozen mwanangu, Simba na unguruma kabisa. Okay mwanangu, mimi namba yangu ya simu mwanangu ni 0685100158. Hapo umenipata WhatsApp kabisa mwanangu. Tunasema kijanja, tunashine kijanja ndugu yangu. Pia mwanangu nikupe maneno matamu kidogo. Tuna simulizi ambazo zinakuja, ni simulizi ambazo watasikiliza watu wenye miaka 18 tu. Chini ya hapo usisikilize. Ni simulizi kali na zinahusu mahusiano na hatufichi kitu. Okay mwanangu, pia nakuomba usubscribe, comment na kulike channel yangu pendwa Dazeni TV. Maana hapa ndo sehemu shabe na udaku.
Mimi naitwa Nasi mtoto wa Mwalimu Angalia Dazeni